Naona viongozi wengi wanaongelesha wananchi na kiburi, wanaongelesha wananchi ni kama wanasomea, wanaongelesha wananchi ni kama wanabishana na wananchi. I want to encourage all the leaders here, my MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead, lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. Juu hizi viti ambazo tumekalia hatukupata juu ya nguvu yetu, hatukupata juu ya akili yetu. It was not by power or by might, but it's by God's grace. And as a leader, you're a steward of God's people. They are not your people. It is God's people over whom you are a steward over. So sometimes unajua unakuwa kiongozi inaingia kwa kichwa yako. It is not anyone's right to be a leader. It is God's decision for that time to achieve his purposes for the people he loves. God loves the people more than you do. So isiwahi fika mahali hiyo kiburi siku hizi tunaona watu wanaongea nayo na matusi, haistahili kwa hivyo. We have one country that we want to keep together. We want to keep united. We want to keep a country that God loves, that our children tomorrow will still have Kenya. Ile mbio unasikia watu wengine wanaongea ni kama Kenya inaisha next week. We found this country and we will leave this country. But we want to leave a better place for our children and for other generations.